Mpenzi mtazamaji wa Mmaka TV, wakati basi ukiendelea kupitia chaneli yako hii pendwa, mimi ni kusisitize tu kuzidi kulike, kukomenti, kushare post zetu, lakini kwa wewe ambaye bado huja subscribe fanya hivyo basi, na ukisha subscribe hakikisha unabonyeza pia alama ya kikengele pale juu ili kuingia moja kwa moja kwenye familia yetu. Mpenzi mtazamaji, nadhani unamkumbuka sana msanii wa miondoko ya hip hop ambaye amefanya makubwa sana kipindi kile akiwa na Juma Nature, hasa kwa kurekodi kibao cha Kigetogeto. King Sapeto yuko hospitali hivi sasa, na ikumbuke kwamba King Sapeto amekuwa akiugua kwa muda mrefu na amekuwa akilazwa mara hospitali ya Temeke mara Muhimbili, lakini hali yake ilikuwa ikiendelea vizuri mpaka hii leo majira ya asubuhi ambapo ilibadilika ghafla na kulazimika kurudishwa tena katika hospitali ya taifa ya Muhimbili kwa matibabu zaidi. Mmaka TV basi imemtembelea King Sapeto ambapo amelazwa katika wodi namba 5 ya Mwaisela, wodi Mwaisela, wodi namba 5, na hapa tutazungumza naye kwa tabu kutokana na hali yake kuwa si nzuri kidogo. Hali yako?
Habari nzuri tu, vipi hali jamani?
Salama salama. Vipi, mbona hali imebadilika ghafla?
Ilianza usiku wa jana, sikuweza kulala. Nilikuanza kuvuja madamu tu, navuja tu, navuja tu madamu. Mwisho wa siku nikawa nasikia kizunguzungu, nilikuwa nakitembea, nikawa nadondoka nguvu, nikaishiwa ghafla. Nilivyoishiwa nilikuja saa 12 ndio nikaletwa huku hospitali. Nilivyoletwa huku hali yangu ikazidi kuwa mbaya, ndio nikapelekwa kule emergency. Madaktari kweli wale wamepambana kwa hali yao ya hali na mali. Wameweza kidogo kunishughulikia na vipimo vikubwa. Sasa hivi nimehamishwa wodi, nimeletwa Mwaisela. Lakini pia hapa nataka nihamishiwe pia nipelekwe kwa daktari bingwa kwa uchunguzi zaidi. Lakini hali yangu sio nzuri, afya yangu inaumwa, ina shida.
Tangu umefika hapa Muhimbili ni vipimo gani ambapo umefanyiwa?
Nimepimwa vipimo vingi sana, nimepimwa damu kubwa, nimepimwa figo, nimepimwa ini, nimepimwa moyo, nimepimwa presha, nimepimwa vipimo vya tumboni, bawasiri, vipimo zaidi hata 8 nimeweza kupimwa hivyo vipimo, lakini bado kuna vipimo vingine tena vinahitajika nifanye ODB, yaani vipimo vingi vingi nitakiwa nifanye. Ndio maana nahamishwa napelekwa kwa daktari bingwa.
Na matokeo ya awali yanasema nini kinakusumbua zaidi?
Yananisumbua vitu vingi, moyo, hiyo bawasiri hiyo, sehemu hapo, pia tumboni hatujui ni kuna shida gani, mpaka kipimo kikubwa kile cha kwenda tumboni ndio kitatuambia kama kuna kitu kimepasuka, nini inasababisha madamu yaweze kumwagika. Sasa mpaka apige picha ndio ajue. Lakini hapa sasa hivi ni bado majibu kamili, lakini naumwa, nimelazwa.
Pengine mtazamaji wa Mmaka TV ambaye anafuatilia haya mazungumzo kwa mara ya kwanza atataka kufahamu shida ilianzaje King Sapeto, shida ilianzaje?
Shida ilianza nilikuwa nikitembea nashindwa kutembea, napumua kwa shida, kila nikitembea napumua kwa shida. Nimetoka hapo nikaenda kupimwa, nikaonekana na moyo mpana na presha kila siku napimwa ni iko juu, inacheza 200 180.
Hiyo ilikuwa mwaka gani?
Ilikuwa ni mwaka jana, ilikuwa mwaka jana, ilikuwa nafanya shughuli zangu vizuri tu, watu wengi wananielewa, nafanya shughuli zangu vizuri. Ilikuwa mwaka jana ndio ilianza kunianzia shida hiyo.
Ikawaje baada ya kujiona kwamba huwezi kutembea vizuri?
Nikapelekwa hospitali, nikapelekwa hospitali, nikasafirishwa, nikapelekwa Benjamin Mkapa Dodoma. Nikafanya matibabu, nilivyojisikia nafuu, nilivyorudi. Lakini mwaka huu imeanza, naona hali imenirudia tena kuwa mbaya.
Nimeona michango imekuwa ikiendelea kwenye grupu lako la WhatsApp ambalo limeanzishwa na wadau wenye moyo. Lile grupu linahusiana na nini na michango na inayofanyika pale ni kwa ajili ipi?
Ile grupu ilikuwa ni kwa ajili ya bima, na ndio inanisaidia huku gharama za matumizi. Bima yangu ndio inanisaidia huku mpaka sasa hivi hapa nilipo natumia bima. Bila bima nisingeweza kusolve hizi gharama. Gharama kubwa kutokana na maradhi yangu leo. Na vipimo ninavipima mimi vya bei. Sababu kama hicho ODB hicho kinafika 700,000. Kwa Hiyo ni bima tu. Hapa nilipo ni bima. Hapa natembea na bima.
King Sapeto, labda neno moja kwa wadau ambao labda watataka kuchangia au kukuona kwa namna moja ama nyingine, unawaambiaje?
Wanataka kunichangia, namba zangu nadhani unazo hapo, utawekea. Wanataka kuniona, nitatoa taarifa baadaye kwa sababu wodi inahamishwa. Wewe umekuja hapa Kibasila umeniona, lakini mmwambia anapelekwa kwa daktari bingwa kwa maradhi yangu yananisumbua. Sasa sijajua kule wataniambia nini. Nitatoa tamko rasmi.
Mpenzi mtazamaji wa Mmaka TV, kama ulivyomsikia mwenyewe King Sapeto hawezi kuongea vizuri kutokana na hali yake kubadilika, lakini ni kama ulivyomsikia kwamba anahitaji msaada kwelikweli. Kama wewe ni mdau ambaye utagusa kwa namna moja ama nyingine, namba ni hizo hapo chini za kuweza kumsaidia. Unaweza kumsaidia kupitia namba hizo hapo chini, ambapo kama utatuma pesa basi jina litatoka la kwake ambalo ni Rajabu Shabani Kaparamba, ambayo namba ndiyo hiyo hapo chini.
Rajabu Shabani Kapala 0712 40.
Mpenzi mtazamaji wa Mmaka TV, mimi wakati unaendelea kufuatilia chaneli yako ipendwa, ni kusisitize tu kuzidi kulike, kukomenti, kushare posti zetu pamoja na kusubscribe. Lakini ukisha subscribe hakikisha pia unabonyeza alama ya kikengele pale juu.